Wananchi wanalalamika elimu yetu imeshuka, lakini chanzo ambacho tunachokiona sisi tunaona ni kwamba ni swala la mfumo ambalo linatakiwa kurekebishwa na wizara yenyewe, kwa sababu wizara ndio watunga sera ya elimu. Wizara ya Elimu, sera iko mikononi mwa Wizara ya Elimu, lakini Wizara ya Elimu ndio inaoandaa walimu, ndio yenye vyuo vya elimu, ndio yenye vyuo vikuu, na wao wizara ndio yenye TCU, ni mali yao. Lakini wakati huo huo wizara, baraza la mitihani liko chini ya Wizara ya Elimu, lakini mdhibiti na mkaguzi wa ubora wa elimu yuko chini ya Wizara ya Elimu. Lakini kibaya zaidi ambacho tunachokiona sisi ni kwamba wao ndio wametelekeza ile elimu, watu wa Wizara ya Elimu wameitega mgongo. Ni kwamba ubora wa elimu kuanzia primary school mpaka secondary school na high school mpaka college ni dhamana yao, na kule kuna maprofesa, kuna madaktari wako kule, bingwa wa elimu wako kule. Sasa ni jukumu lao waone wapi wamekosea. Sisi ushauri wetu ni kwamba tunavyo vyuo zaidi ya 36 vya elimu katika nchi hii, ni kwamba wavitenge vile vyuo kwa ajili ya kuwaandaa walimu wa masomo maalum. Kwa mfano, unakuwa na chuo labda cha elimu Kinampanda, chuo kile kinakuwa labda ni kwa ajili ya kutoa walimu wanaokwenda kufundisha lugha ya Kiingereza pekee. Una chuo labda cha Kasulu au chuo cha Butimba, kile kinakuwa ni kwa ajili ya walimu wa kwenda kufundisha masomo ya sayansi. Walimu wa hisabati wanapelekwa pale, au Bunda TTC au Mlutunguru chuo cha elimu. Kwa hiyo wao wanachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba wanatenga wataalamu, wanaandaa wataalamu. Sio kila mwalimu anayefundishwa anaweza kufundisha masomo yote, haiwezekani. Ni kwamba lazima tu tuna walimu ambao tukawaandae vyuo vya walimu, tukaandae walimu wa kufundisha watoto wadogo, watoto wa nasari, kwamba mtoto wa nasari prep 1 na prep 2 atafundishwaje ili aweze kukopu na wenzie, akiingia standard 1 asije akawa mzigo katika shule husika. Ni aibu kwa nchi ambayo imepata uhuru miaka 60, tumepata uhuru, tunakuja kukutana na mtoto anamaliza darasa la 7 hajui kusoma na kuandika, na bado kuna mitihani iko kule, mtihani wa darasa la 4 na mtihani wa darasa la 7. Ameondokaje kwenda huyu kwenda olevo akiwa na hali kama hii? Kwa hiyo hii ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo lazima waone tumekosea wapi na wapi tunapotakiwa kuja kurekebisha. Lakini vinginevyo tunaipongeza sana Wizara ya Elimu kwa kazi nzuri wanazozifanya. Kwa mfano katika jimbo langu la Sengerema kule tayari tuna vyuo vya ufundi. Tuna chuo cha ufundi kimoja, lakini tuna vyuo vya maendeleo ya jamii ambayo wanafanya mitihani ya VETA kwa ajili ya wanafunzi wetu. Lakini pale pale tunajenga technical school Sengerema katika kijiji cha Tabaruka, kata ya Tabaruka Sengerema mjini, kama kilomita 6 kutoka Sengerema mjini, tunajenga technical school. Kwa hiyo katika technical school 26 zinazojengwa katika nchi hii za mwanzo, moja inakwenda kujengwa Sengerema. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Lakini wamerekebisha shule zetu za taifa. Mfano high school Sengerema High School wamefanyia maboresho makubwa zaidi ya bilioni 1.2 wameweka pale. Lakini namshukuru waziri, yeye mwenyewe anakwenda site, profesa anakwenda pale, Profesa Mkenda anakwenda yeye mwenyewe, lakini naibu wake pia Kipanga, Mheshimiwa Kipanga naye anatembea kwenda kuangalia kazi zinazofanyika. Tunalo tatizo la pesa nchini, lakini pamoja na mgawanyo unaokwenda, tulitaka kuishauri serikali, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunajua mama yetu anajua kwamba matatizo yako wapi. Tunayo matatizo, tunazo wizara zetu zina hali mbaya, lakini Wizara ya Elimu aiongezee fedha. Trilioni 1.9 bado sisi tunaiona ndogo kama waheshimiwa wabunge. Tunamuomba kwa wema kabisa na heshima Mheshimiwa Rais aangalie sana Wizara ya Elimu. Ni kwamba tunakwenda kuwekeza pesa nyingi sana. Mheshimiwa Rais anapeleka pesa kule zaidi ya bilioni 23 kwa elimu ya msingi, zinakwenda kule kwa ajili ya kuhudumia wanafunzi. Kwa hiyo sasa kama pesa tunapeleka bilioni 23 kila mwaka, labda mtoto mpaka miaka 7, alafu mtoto atoke hajui kusoma na kuandika, ni kwamba tunaona kama tunamuonea sana Mheshimiwa Rais.